Tumekutana hapa leo tukumbushane pia. Tulivyokutana mara ya mwisho tulizungumza kwamba tunaenda kwenye mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi mkuu ambao tulisema tutachagua wabunge, madiwani na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Bagamoyo, uchaguzi umekwisha. Tarehe 29 tumeshapata viongozi kama tulivyokubaliana. Sasa tuendelee kujenga umoja wetu, mshikamano wetu, ushirikiano wetu na tuilinde amani yetu, kwa sababu baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Niwaombe sana tugeuke sasa, tuangalie shughuli zetu za maendeleo. Tusithubutu kutumia muda wetu kwa ajili ya vurugu, maandamano yasiyo na tija. Tupoteze muda wetu, muda wetu wa kufanya kazi, muda wetu wa kuzalisha kwa mambo ambayo hayana tija. Niwaombe sana wana Bagamoyo, kama ilivyo desturi yetu, sisi ni wamoja, ni watu ambao tunapenda amani. Jogging yetu leo ituelekeze kwenda kuimarisha amani na mshikamano wa wilaya yetu. Bagamoyo oye! La tatu, tarehe 25, kuanzia tarehe 25 kila mwezi wa 11 tunakuwa na zile siku 16 za kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Leo ni tarehe 22, lakini tumeona sisi tuanze leo tarehe 22 kwa sababu ndo tumekutana kwa idadi kubwa hapa uwanjani. Niwaombe, matukio ya ukatili wa kijinsia Bagamoyo yapo. Naomba tuungane katika hizi siku 16, wote kwa umoja wetu tupinge kwa kauli moja vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia ndani ya wilaya yetu, nje ya wilaya yetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Wenzetu watakuwepo hapa kwa siku 16, watakuja kwenye maeneo yetu, watakwenda kwenye vijiji vyetu, watafika kwenye vitongoji vyetu. Niwaombe tuwapokee, tuwasikilize, tukusanyike kuwasikiliza ili tuondokane na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Bado tuna ndoa za utotoni, bado tuna watoto wanapata ujauzito wakiwa shuleni, bado tuna wakina mama wananyanyaswa kwenye ndoa, bado tuna wakina baba wananyanyasika, bado tunao watu wanapigwa kila siku, wake kwa waume. Niwaombe, vitendo hivi vinaathiri ustawi wa jamii, vinaathiri shughuli za maendeleo, na sisi wana Bagamoyo lazima tuseme tunataka Bagamoyo iliyo salama, isiyo na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Hasa la jogging hii ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza miili yetu na kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kama mnavyoona watu walikuwa ni wengi, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakutana kwa pamoja kuweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunatekeleza maendeleo pamoja na mikakati mbalimbali katika halmashauri yetu hii ya mji wa Bagamoyo. Kwa pamoja wananchi, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini na zisizo za kiserikali, wote tumejukumika kwa pamoja. Lengo pia ni kudumisha amani, kuonyesha Bagamoyo ina amani, Bagamoyo viongozi wako vizuri na wananchi wao, na wote tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwamba kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tunakutana kwa ajili ya jogging hii. Lengo kubwa likiwa ni kuunganisha wananchi wote kwa pamoja kwa maendeleo ya Bagamoyo yetu. Bagamoyo kwa maendeleo safi inawezekana. Watumishi zaidi ya 2000, lakini kuna watumishi wa serikali na wasio wa serikali wa taasisi mbalimbali. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa pamoja na watumishi wote kwa ujumla wanajitokeza kufanya mazoezi haya tunayofanya kila baada ya miezi mitatu. Lakini haya mazoezi pekee hayatoshi. Iwe ni tabia yao ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi kwenye majumba yao, wanafanya mazoezi siku za Jumamosi na Jumapili, tuhakikisha.
Malengo ya Bagamoyo Jogging Day kwanza ni kuhamasisha wananchi na wanajamii kwa ujumla Bagamoyo kuwa na tabia ya kufanya mazoezi ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Lakini lengo lingine ni kukuza mahusiano kati ya viongozi, sisi watendaji wa serikali pamoja na wananchi.
Lakini lengo lingine la jumla ni kutoa fursa sasa kwa wale wanaotoka nje ya mji wa Bagamoyo kupata fursa ya kutalii kwenye mji wa Bagamoyo. Kwa hiyo kama nilivyokushaeleza awali, huu ni msimu wa tatu wa Bagamoyo Jogging Day. Tunakwenda kwa mwaka wa tatu sasa. Tulianza miaka miwili nyuma na huu ni mwaka wa tatu. Ni kweli tulikuwa tuna trendi. Wakati tunaanza msimu wa kwanza takriban tulipata watu kama 1000 hivi, lakini kama mlivyoshuhudia wenyewe leo trend yetu ukiwahesabu watu kwa haraka haraka tunaelekea kwenye 2000 na something kama mlivyokuwa naona. Watu wameongezeka. Kwa miaka ile mwanzo wakati tunaanza tulikuwa watu wa Bagamoyo tu peke yetu, wananchi wa Bagamoyo pamoja na viongozi wetu. Lakini kwa mwaka huu tumefungua wigo au tumetanua wigo wa kuweza kualika watu mbalimbali ambao tumezialika halmashauri 5 za mkoa wa Dar es Salaam, tumezialika pia halmashauri 7 za mkoa wa Pwani, yaani tumezialika taasisi zote za Bagamoyo, tumealika viongozi wa dini na waumini wao wote, tumealika viongozi wa kisiasa na wanachama wao wote. Kwa mwaka huu ule wigo wa kualika watu umeongezeka, na kama mlivyoona ukiangalia mwaka jana mwaka juzi idadi ya watu imekuwa kubwa zaidi.